Kutokea Mwanza, hii ni Nitetee TV. Alikuwa msaidizi wa Membe Alan Kiluvi amethibitishia Nitetee TV kuhusu kifo cha Mzee Membe, ambapo ameelezea taarifa za awali zinaelezea kwamba Mzee Membe alikuwa na changamoto ya kifua, hivyo akapelekwa hospitali ya Kairuki alfajiri hii leo na baadaye kukumbwa na umauti. Ndugu Mtanzania, labda nikukumbushe tu, Mzee Membe alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 11 1953 mkoani Lindi kule Horondo, na alisoma elimu yake katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania na baadaye katika mataifa mbalimbali. Na baada ya hapo, ikumbukwe kuwa kiongozi huyu aliweza kuwa katika nafasi mbalimbali za uongozi, ikiwepo nafasi za ubunge, alishakuwa balozi, waziri na baadaye pia kugombea nafasi za urais katika chaguzi mbalimbali. Ikumbukwe 2015 aliingia katika kinyang'anyiro cha kugombea urais, lakini pia ukata tamaa, kwani pia 2020 aliingia katika kinyang'anyiro hicho. Baadaye akaondoka katika CCM na akaingia katika chama cha ACT Wazalendo kugombea urais, na baadaye akatoka ACT Wazalendo na kurejea tena katika Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo alikaa hapo mpaka mauti ulipomkuta. Tutakufahamisha taarifa zaidi zinazojiri kuhusu kifo chake, ambapo tutazipata kwenye familia yake na hata nafasi mbalimbali za uongozi husika. Kama Nitetee TV tunatoa pole kwa familia, majirani na wote wanaohusika na msiba huo.